Ni Mwalimu Paulina Mbena Mkwana, Katibu wa Tume ya Utumishi wa Walimu. Tume ya Utumishi wa Walimu ni taasisi ambayo imeundwa kwa mujibu wa sheria sura namba 448 na inaongozwa na kanuni zake za mwaka 2016 pamoja na taratibu bora za uendeshaji. Moja ya majukumu ya tume ni kushughulikia ajira, maadili na maendeleo ya walimu. Kwa upande wa wilayani tuna wilaya 139 ambazo zinatekeleza majukumu ya tume chini ya kamati zake za wilaya ambazo huteuliwa na Tume ya Utumishi wa Walimu makao makuu, ambapo mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Walimu ni Profesa Masudi Hadi Muruke. Kwa hiyo baada ya tume kuundwa, basi na yenyewe iliteua kamati za wilaya ili kutekeleza majukumu ya walimu ambayo nimeainisha ni kuhusiana na masuala yote ya ajira na nidhamu kwa walimu. Kwa mujibu wa kifungu cha 12 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya tume, inampa mkuu wa shule mamlaka ya nidhamu kwa walimu. Na tuko hapa Tanga Jiji leo hii kwa ajili ya kutoa au kuwajengea uwezo wakuu wa shule kuhusiana na usimamizi wa shule zao, lakini kutekeleza maadili na nidhamu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tuna wakuu wa shule 81 wa shule za msingi ambao leo tumekutana nao hapa ili kuwajengea uwezo kuhusu kanuni za maadili na utendaji kazi katika utumishi wa walimu, ili na wao wakishapata mafunzo haya basi wataenda kuwajengea uwezo walimu katika vituo vyao ili waweze kufahamu vizuri kuhusiana na utumishi wao wa walimu. Na pale inapofika mwalimu anatekeleza majukumu yake, anakuwa anafahamu miiko ya utumishi wa walimu kama jinsi ambavyo iko miiko ya kada nyingine. Kwa hiyo kwa walimu na sisi kuna miiko ya utumishi wetu. Kwa hiyo wakuu wa shule wamekumbushwa ili waende wakatekeleze hayo, na tunatarajia kwamba wakifika watawawezesha walimu katika vituo vyao, na hatimaye walimu wote watakuwa wanafahamu miiko ya maadili ya utumishi wa walimu, hivyo kutekeleza majukumu ambayo tumepewa sisi walimu. Mosi, ya kulea watoto wetu wawe na maadili mema, waipende nchi yao, wawe wazalendo, wawe waadilifu. Kwa hiyo na hiyo inaanza kwa mwalimu anapokuwa kioo kwa mtoto, na mtoto anakuwa vivyo hivyo. Lakini jukumu la pili ni la kitaaluma ambalo tunapaswa kutoa elimu kwa wanafunzi na hatimaye waweze kuwa watoto bora wa Kitanzania katika taaluma, na hatimaye waweze kutekeleza majukumu na kuleta maendeleo katika nchi yetu. Wahandisi, madaktari, walimu, sisi wenyewe pamoja na fani nyingine zote, chanzo chake ni mwalimu. Kwa hiyo mwalimu akisimama katika misingi ya ualimu, basi hata wale wanafunzi wanaofundishwa watakuwa ni watoto wazuri na raia bora na watendaji wazuri na waleta maendeleo kwa taifa letu na hatimaye dunia kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Naima Abtwalibu, ni kaimu katibu Tume ya Utumishi wa Walimu Tanga Jiji. Leo hii tuko hapa Tanga School kwa ajili ya mafunzo ya walimu wakuu wa shule za msingi kuhusu ufafanuzi wa maadili na utendaji kazi katika utumishi wa walimu. Walimu hawa wapo takribani walimu 81. Lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo walimu wakuu ili waende wakawajengee walimu wanaowasimamia katika vituo vyao vya kazi, yaani mashuleni. Walimu hawa wakuu kwa mujibu wa taratibu za utumishi wa walimu, nao ni mamlaka ya nidhamu.
Walimu wakuu wanatambulika katika Tume ya Utumishi wa Walimu kwa sheria namba 25 ya mwaka 2015 kwamba ni mamlaka ya nidhamu kwa upande wa walimu wanaowasimamia, na wanahusika na kutoa adhabu ambazo zenye makosa madogo madogo. Hivyo basi, katika mafunzo haya ya leo tunatarajia walimu wakuu kuleta mabadiliko katika maeneo ya kazi na kusimamia maadili ya utumishi wa walimu ili utendaji kazi wa walimu mashuleni uwe wa kuwajibika.
Ndugu zangu, mafunzo haya ni muhimu kwetu sisi kama walimu wakuu. Sisi ni mamlaka ya nidhamu. Sijui mnafahamu hilo ndugu zangu eh? Sisi ni mamlaka ya nidhamu. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba washiriki wa mafunzo haya ambao ni wakuu wa shule, kwamba ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya tume unategemea sana jitihada za wadau wakiwemo wakuu wa shule za msingi na sekondari ili kuhakikisha kwamba mnasimamia maadili na kutekeleza majukumu yenu kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu zinazosimamia utumishi wa umma, hususan utumishi wa walimu. Sheria ya utumishi wa walimu namba 25 kipengele cha 12 namba 3 inampa mamlaka mkuu wa shule kusimamia na kushughulikia mashauri ya kinidhamu.
Naitwa Mwalimu Bakari Kobelo, mwalimu mkuu shule ya msingi Kisimatui, halmashauri jiji la Tanga. Kwa siku ya leo tunafurahi kuwa na mafunzo ya kukumbushia kanuni za maadili ya kazi na utumishi wa walimu. Hii inakwenda kusaidia sana kureform, kuwekana sawa, kuzingatia taratibu ili tuweze kufikisha utaalamu wetu kwa watoto walivyo wamekusudiwa ili kuisaidia serikali yetu. Sisi kama wanadamu wakati mwingine tunajisahau, lakini tunapokumbushana kama hivi inasaidia sana. Kwa yule ambaye amesahau basi anakumbuka, hatimaye ufanisi unaenda kufikiwa kwa kiwango kinachohitajika. Tunatarajia kuwa na mafanikio mema na mshikamano na uchapaji kazi wa kufuata kanuni na maadili bila kwenda kinyume. Hii itatusaidia sana katika maeneo yetu ya kazi.